Yes bana, siku hizi za karibuni hapa kumekuwepo na battle kubwa ambalo linamhusisha Diamond Platnumz pamoja na Burnaboy kutoka nchini Nigeria. Sasa nikasema ngoja nikupitishe katika mtandao wa YouTube ambako huko ndiko battle lao limezidi kuwa kubwa zaidi. Sasa katika platform ya YouTube tunamzungumzia Burnaboy ambaye sasa hivi anahusishwa kuwa na viewers zaidi ya bilioni 2 hivi na kumkaribia Diamond Platnumz, msanii kutoka Tanzania. Sasa tuanze na profile yao and then baadaye twende katika zile ngoma zao 10 popular, kila mtu kwa maana Burnaboy, lakini pia kwa maana Diamond Platnumz. Usisahau kwamba sauti unaisikia ni Voice of Siraji kutokea hapa Mwendokasi TV. Sasa tuanze na Burnaboy. Burnaboy katika profile yake tunazungumzia katika channel hii ya YouTube, yeye hapa katika about kwa maana ya status tunazungumzia yeye alianza kujiunga YouTube Januari 12 mwaka 2018 na ameweka video 166 mpaka right now, lakini pia ana zaidi ya subscriber milioni 3.92 ukiapproximate hapo kwa watu ambao wamepita kidogo shule hivi, hapo nazungumzia subscribers milioni 4, au sio? Burnaboy mpaka sasa hivi katika video zake zote ana viewers bilioni 2 milioni 108 261,249. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz ambaye ni msanii kutoka Tanzania, yeye katika platform yake hii ya YouTube hapa tunazungumzia kwa maana ya profile yake, amejiunga YouTube mwaka 2011, amejoin tarehe 12 June kwa maana ya mwezi wa 6, na mpaka sasa hivi ameshaweka videos 824. Kwa hiyo ukiangalia kuna distance ipo kati ya Burnaboy pamoja na Diamond Platnumz katika upande wa videos, lakini pia mpaka sasa hivi Diamond Platnumz tunazungumzia na zaidi ya subscribers milioni 7.74, na penyewe ukiapproximate hapa unapata subscribers milioni 8, kwa maana tumeangalia numbers kwa maana ya 7.5 kuendelea juu tuna approximate na kwa ni 8, lakini 7.5 kushuka chini kwa maana ya 4, basi subscribers inabaki 7 ama namba inabaki 7. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaweza kusema Diamond Platnumz ana subscribers milioni 8, lakini pia Burnaboy ana subscribers milioni 4. Sasa Diamond Platnumz yeye hapa ana zaidi ya viewers bilioni 2 milioni 176 laki moja na elfu hamsini na mbili pointi, laki moja elfu hamsini na mbili na hamsini na mbili viewers. Ukiangalia distance iliyopo kati ya Burnaboy pamoja na Diamond Platnumz, Burnaboy ana viewers bilioni 2 milioni 108. Kwa hiyo kuna viewers kama milioni 60 na something hapa ambao Diamond bado ameendelea kumchakaza. Lakini pia ukiangalia Diamond Platnumz amejiunga mapema zaidi katika status hapa unazungumzia Juni 12 2011, wakati ukiangalia kwa Burnaboy yeye ana zaidi ya yeye alijiunga Januari 12 mwaka 2018. Sasa ukiangalia katika distance mwaka 2018 kwa maana mwaka 2011 kuna miaka kama 7 hivi ambayo Diamond Platnumz ameweza kumchapa Burnaboy. Lakini ukiangalia katika takwimu unakuja kugundua kwamba Burnaboy anazidi kumsogelea kwa ukaribu zaidi Diamond Platnumz kwa sababu ya kile ambacho sasa hivi anakifanya, content zake zinazidi kutembea. Hata hapa majuzi ameweza kujaza uwanja, yani ni full house, zaidi ya tiketi 40,000, uwanja ambao umejaa mashabiki, ameweza kufanya kule nchini Paris, Ufaransa. Sasa unaweza kuona Burnaboy sasa hivi ana ukubwa namna ipi. Sasa tuna tukaangalie katika zile top 10 videos ambazo ni popular katika platform zao, kwa maana ya kila mmoja, kwa maana ya Diamond Platnumz lakini pia Burnaboy. Sasa hapa ngoja nianze na Burnaboy kwa maana ya zile top 10 za ngoma ambazo watu wameview wengi kuliko video zingine. Sasa namba 10 ni ngoma ya Burnaboy ambayo ni Bank on It, ambayo sasa hivi ina miaka 2 YouTube na ina zaidi ya viewers milioni 30. Lakini namba 9 ni ngoma ya Hallelujah ambaye ni Hallelujah ambayo sasa hivi ina miaka 6 on YouTube na ina zaidi ya viewers milioni 34. Na namba 8 ni ngoma yake Real Life featuring Storms ambayo ina miaka 2 YouTube na ina viewers milioni 36. Lakini pia kuna ngoma ya Gambare ambayo amefanya na Jorja Smith ambaye sasa hivi ina miaka 3 YouTube na ina zaidi ya viewers milioni 45. Ngoma ya Anybody Ina zaidi ya miaka 3 on YouTube na ina zaidi ya viewers milioni 67. Lakini pia Bona ambayo yeye yenyewe ina miaka 4 YouTube na ina viewers milioni 97. Lakini ngoma namba 4 ni ngoma ya For My Hand featuring Ed Sheeran ambayo ina miezi 10 tu katika mtandao wa YouTube, lakini sasa hivi tunazungumzia ina viewers milioni 101. Umeona eh? Kwa hiyo kuna gap fulani hivi kalipasua hivi. Miezi 10 tu, zaidi ya viewers milioni 101. Hapo ukipiga hesabu zako vizuri kabisa, na maana kila mwezi kuna viewers milioni 10 hivi walikuwa wana view. Sasa distance kubwa sana hapa katika miezi 10. Sasa ngoma namba 3 ni Last Last ambayo ina mwaka mmoja on YouTube. Sasa hivi tunazungumzia viewers milioni 198. Lakini pia ngoma namba 2 ni ngoma ya Yeye ambayo sasa hivi video yake hii ina zaidi ya viewers milioni 234 na ina miaka 4 tu tangu imewekwa katika platform ya YouTube. Sasa unajaribu kuona ngoma hii ya Yeye ni kama ngoma fulani ambayo lilikuja kumtambulisha Burna Boy katika industry hii ya muziki wa Afro Pop ambao anazidi kufanya na anafanya vizuri by the way. Sasa hivi ukizungumzia msanii Afrika pendwa kabisa barani Ulaya, unamzungumzia Burna Boy kwa makubwa ambayo sasa hivi anazidi kuyafanya katika industry hii. Lakini ngoma namba 1 ambayo ndio ngoma imefanya vizuri zaidi na ngoma ambayo ina viewers wengi zaidi hapa naizungumzia On The Low, ambayo video hii ina miaka 4 tu katika platform ya YouTube na sasa hivi ina viewers milioni 334, yani watu milioni 334. Sasa ukiangalia katika video zote hizi, kwa maana hizi top 10 ambazo ni ngoma ambazo zimekuwa popular katika platform hii ya Burna Boy, au ki plus kwa maana ya viewers milioni 334, uka plus viewers milioni 234, viewers milioni 198, milioni 101, milioni 97, milioni 67, milioni 45, milioni 36, milioni 34, milioni 30. Hapa unazungumzia viewers zaidi ya bilioni 1 milioni 176 hivi na something. Sasa unaweza kuona katika ngoma zake 10 tu zimetengeneza viewers zaidi ya bilioni 1.176 kwa maana ya milioni 176. Sasa tumetoka kuangalia total ya viewers katika ngoma 10 za Burna Boy kwa maana ya viewers milioni 1.176. Sasa ngoja tupite kwenye platform ya Diamond Platnumz tuone yeye katika platform yake kwa maana ya channel ama account ya YouTube mpaka sasa hivi ana viewers wangapi katika ngoma zake 10 ambazo zimefanya vizuri, kwa maana watu wameview, kwa maana zile ngoma popular. Tumetoka kuangalia profile zao, tumeangalia status, sasa tukaangalia top 10 ya Burna Boy. Sasa ngoja tuangalie top 10 ya Diamond Platnumz kwa maana zile ngoma ambazo ni popular. Sasa katika kurasa ya Diamond Platnumz ambayo before nilikwambia kaweka zaidi ya video 824, ngoma namba 10 ambayo ni popular ni ngoma ya Kidogo Diamond Platnumz featuring P Square. Sasa hivi ina miaka 6 YouTube toka walivyo-upload na ina viewers zaidi ya milioni 47. Lakini pia unazungumzia milioni 51 katika ngoma ambayo amefanya na Davido ambayo inakwenda kwa jina la Number 1 Remix. Lakini pia tunazungumzia ngoma ya Sikomi ambayo ameifanya miaka 5 iliyopita na iko YouTube, kwa maana ya miaka 5 iliyopita tunazungumzia na viewers zaidi ya milioni 62. Ngoma ya Mary ambayo ikafanya na Ne-Yo, msanii kutoka Marekani, ina viewers zaidi ya milioni 62. Ngoma namba 6 ni Diamond Platnumz featuring Omarion African Beauty, ina Clean Vision. Kama utakuwa unakumbuka alitoa video mbili. Video ya kwanza Basata walisema kuna vitu ambavyo havijakaa vizuri, vitu kama hivyo. Sasa wakasema waweke video ambayo ina maudhui kidogo ya Kitanzania Tanzania hivi, sijui kama unanielewa eh. Sasa Diamond Platnumz akapandisha vision ambayo ni Clean Vision, na sasa hivi tunazungumzia miaka 5 iliyopita ina zaidi ya viewers milioni 77. Ngoma namba 5 ni ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Jeje. Sasa hivi ina miaka 2 na tunazungumzia Viewers ina miaka 3 on YouTube. Tunazungumzia sasa hivi viewers milioni 83, lakini ngoma namba 4 ni Diamond Platnumz featuring Mr Flavour Nana na ina viewers zaidi ya milioni 91. Tunazungumzia videos ya Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa Inama ambayo sasa hivi na miaka 3 tu katika mtandao wa YouTube na inazidi zaidi ya viewers milioni 123. Lakini hapa tunazungumzia ngoma namba 2 kukuwa popular, Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide wa ina miaka 2 on YouTube na mpaka saizi ina viewers milioni 136. Sasa ngoma namba 1 ambayo ndio face kwa kuwa popular ni ngoma ya Innoss'B featuring Diamond Platnumz Yope Remix ambayo mpaka sasa hivi na miaka 3 on YouTube na ina viewers zaidi ya milioni 209. Sasa ukiplus plus hizi namba tunazungumzia viewers katika top 10 ama ngoma 10 ambazo Diamond Platnumz ameweza kuziweka katika platform yake ya YouTube, unapata viewers zaidi ya milioni 900 hivi. Sasa ukipiga hesabu zako hapo, bilioni 1.176 za Burna Boy na milioni 900, milioni 900 za Diamond Platnumz, unaona kuna distance fulani hivi kubwa ambayo iko zaidi ya viewers milioni kadha wa kadha hivi. Sasa ukimpima Diamond Platnumz na Burna Boy katika uzani wa viewers, unamzungumzia Diamond Platnumz anampiga Burna Boy viewers kwa sababu ya wingi wa video ambazo tayari amezi upload, lakini sio zile ngoma 10 ambazo ni popular. Katika ngoma hizi 10 ambazo tumezi address hapa kwa maana ya top 10 kwa kila mmoja, tunazungumzia Burna Boy anamchapa Diamond Platnumz kwa zaidi ya viewers milioni kama 200 hivi. Ukichukua bilioni 100 ama bilioni 1 na milioni 176 kwa milioni 900 kasoro hivi, unazungumzia zaidi ya milioni 200 na hivi. Kwa hiyo tunazungumzia Diamond Platnumz ambaye sasa hivi ana subscriber milioni 7.74 ama milioni 8, na unamzungumzia Burna Boy ambaye ana subscribers milioni 4 ama milioni 3.9, na unazungumzia viewers ambao wanao Diamond Platnumz kwa maana viewers bilioni 2.176 kwa maana 170 hivi na, lakini pia unazungumzia viewers wa Burna Boy kwa maana milioni 108 na something hivi. Sasa battle la wakali hawa kwa maana Diamond Platnumz pamoja na Burna Boy ni kama linazidi kupamba moto, lakini kitu ambacho kinaonekana mpaka sasa hivi ni kama Burna Boy anazidi kumchafua Diamond kutokana na vitu ambavyo Burna Boy sasa hivi anavifanya huko duniani. Content, wingi wa audience ambayo sasa hivi inazidi kukusanyika kwa ajili ya Burna Boy inazidi kukua kila siku. Ukiangalia katika ile ngoma moja ya kwanza kuwa popular, ukiangalia kwa upande wa Burna Boy, ngoma yake ina viewers milioni 334, lakini pia ukiangalia kwa Diamond Platnumz ngoma yake namba 1 kuwa na viewers wengi ina viewers milioni 209. Hii imewekwa miaka 3, Burna Boy miaka 4. Kwa hiyo unajaribu kuangalia kuna zaidi ya viewers kama milioni 100 na kama 25 hivi, 24 ambao Diamond Platnumz wazidi kuchafuliwa na Burna Boy. Nimekuletea address hii ili kusudi uweze kuangalia ukubwa ambao uko. Diamond Platnumz anamzidi Burna Boy kwa subscribers zaidi ya milioni 2 na something, lakini pia Diamond Platnumz anamzidi Burna Boy mpaka sasa zaidi ya viewers milioni 70 na hivi. Lakini kwa rank, lakini pia kwa count ya viewers, kwa count ya ukubwa ambao sasa hivi Burna Boy anazidi kufanya, tunaweza tukasema tunampa muda mchache sana Burna Boy ama Diamond Platnumz kufanya kitu kikubwa zaidi. Tuone katika mwaka huu 2023 mpaka kuja kuisha 2024, nitakuletea takwimu zake zingine mpya ambazo zitakuwa ni latest kuhusiana na wao. Tuone Diamond Platnumz amezidi kumkimbiza Burna Boy ama Burna Boy amezidi kumkimbiza zaidi Diamond Platnumz. Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Nikusanue tu chimbo pekee la kijanja la kupata burudani na story nyingi ni hapa Mwendokasi TV. Nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, and now I'm out.